Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusii tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hiyo upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi mnafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public ile swala lao la kufunga ndoa, lakini baadaye tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa kwenye mitandao ya kijamii huko Instagram, Facebook, Twitter na kwingine kokote, zikiwa zinaonyesha wawili hawa wakiweza kuoana, Diamond Platnumz akimwoa bibie Zuhura. Kwa hiyo Diamond Platnumz na Zuchu hivi sasa ni mke na mume rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Bwana, serikali inafahamu kama wawili hawa ni wanandoa, lakini pia dini yao ya Kiislamu inafahamu kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu ni mjamzito, na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo, kupitia moja ya interview aliweza kuuliza kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo, au ni uvumi tu ambao inabidi tuupotezee, kwa sababu kuna kuwaga na mambo mengi ya uvumi na rumors za hapa na pale. Lakini huyu Baba Levo aliweza kutuambia kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, Zuchu na kibendi kweli kama ambavyo watu wamekuwa wakisema hivyo, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini Baba Levo hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba mtoto ambaye yupo tumboni mwa Bibi Zuhura ni mtoto wa jinsia ya kiume, japokuwa yeye Zuchu hakutaka hilo swala lake la kuwa mjamzito liweze kuweka wazi, kwa sababu kwenye moja interview aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli ni mjamzito au la, kama ambavyo watu wamekuwa wakisema hivyo, hizo habari ni za kweli au tu sio za kweli, tuweze kuzipotezea. Lakini huyu Bibi Zuhura hakuweza kuweka public, aliweza kusema kwamba hilo swali kwa wakati huu siwezi kulijibia, I have no comment on that question, tuliache kama lilivyo. Inshallah kama tutapata mtoto tutaona tu, lakini kwa wakati huo hilo swali siwezi kulijibia, naomba tuliache kama lilivyo. Ni dhahiri kabisa huyu Zuchu hakutaka swala lake la kuwa mjamzito liweze kuwekwa public, lakini Baba Levo baadaye kutokana na kelele chake kimbele frondi chake tuliweza kufahamu kama kweli huyu Bibi Zuhura ni mjamzito, kwa sababu aliweza kutuweka wazi kabisa kwamba kweli ni mjamzito na mtoto ambaye yupo tumboni mwake mkule ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Lakini Baba Levo hakuishia hapo tu, aliweza kusema kwamba Bibi Zuhura ana furaha sana kuweza kuwa na Diamond Platnumz, lakini pia kumshikia ujauzito. Tunafahamu moja ndoto yake kubwa sana Bibi Zuhura ni kuweza kuwa na Diamond Platnumz, kwa sababu amepitia vikwazo vingi sana, vigingi vingi sana kwenye yale mahusiano, lakini hakuweza kukata tamaa. Ilikuwa anafika time anaitwa majina ya ajabu, anaitwa ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, angali Diamond Platnumz hampendi. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo, kwa sababu Diamond Platnumz alikuwa akifanya tua zake kadha kadha, naenda nje za nje huko, lakini alikuwa aongozani na Bibi Zuhura. Lakini pia kwenye maisha tu ya kawaida, lifestyle yake kiujumla, alikuwa ni mtu ambaye kama yuko mbali naye kidogo hivi. Ndio maana watu walikuwa wanasema kwamba huyu Bibi Zuhura ni king'ang'anizi, anajipendekeza tu kwa Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi. Lakini Zuchu licha hayo yote kuitwa king'ang'anizi, kudharauliwa, kutukanwa, hakuweza ku give up, hakuweza kuwa disappointed hata siku moja. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, licha kwamba alikuwa anakutana na vigingi vingi sana, vikwazo vingi sana, ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz ikiwepo Mama Dangote mwenyewe kama mama yake mzazi, kama mama yake mkwe, alikuwa ni mtu ambaye anampinga vikali sana Bibi Zuhura. Alikuwa anamuona ni mtu ambaye hafai, anamuona kama takataka hivi, kama uchafu, hana hadhi ya kuwa na mwanaye. Alikuwa anafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri za kumdisappoint kabisa huyu Bibi Zuhura, lakini Zuchu hakuwahi kuwa disappointed na kuweza kukata tamaa hata siku moja, licha kwamba alikuwa anaambiwa hana sura nzuri, hana shepo, shepo lake ni flat, hana maajabu. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina ile, kikaragosi tu. Lakini Bibi Zuhura licha hayo yote hakuweza ku give up, hakuweza kukata tamaa hata siku moja. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz kama mume, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake ikaweza kumlipa, kama ambavyo siku zote wanasemaga subira siku zote huwa inavuta heri na mvumilivu hula mbivu. Bwana anasemaga siku zote mtafutaji huwa hachoki. Ukiona amechoka basi jua fika ameshapata. Ndicho kitu ambacho kiliweza kuonekana kwa Bibi Zuhura. Ameweza kuwa mstahimilivu, mvumilivu, ameweza kuwa na subira, na hatimaye basi subira yake ikaweza kumlipa. Bwana, ndoto yake ya kuwa na Diamond Platnumz Ikaweza kutimia. Ingali walikuwa wanamwambia ni mtu ambaye ni king'ang'anizi, hapendwi, lakini mwisho wa siku Diamond Platnumz akaweza kufunga naye ndoa kabisa. Na Diamond Platnumz aliweza kusema kwamba anajivunia sana kuwa na bibi Zuhura kwa sababu amekutana na wanawake wengi sana, lakini wanawake wengi anaokutana nao anakuwa naye kimaslahi, ni vile tu ni msanii, ana hela, vile ni famous, ni hivyo tu, lakini kwenye in terms of true love, permanent love anakuwa anakosa, anapata watu wa temporary tu wanakuwa wapo naye kwa sababu tu fulani ana hela, ana jina, ni msanii, lakini kwenye upendo wa kweli wengi wanakuwa hawana. Ndivyo ambavyo Diamond Platnumz aliweza kusema hivyo na kusema kwamba Bibi Zuhura licha kwamba ana maisha mazuri, ana hela, ni msanii, lakini amekuwa ni mtu ambaye ana true love, hana dharau, anamthamini, anamheshimu, ni mwanamke wa tofauti kabisa kulinganisha na wanawake ambao amekuwa nao miaka ya nyuma. Ndio maana aliweza kuchukua hayo maamuzi ya kuweza kumuoa Bibi Zuhura kwa sababu aliweza kuona kitu ambacho ni cha tofauti kutoka kwa wanawake hao wengine ambao alishakuwa nao kwenye mahusiano, kwa sababu uzuri wa mtu bwana, unasemaga ndio upo machoni pa mtu, lakini uzuri wa mtu unabebwa kwenye vitu vingi sana. Ubora wa mtu unabebwa kwenye vitu vingi, kuanzia muonekano, pia tabia, vitu kama hivyo. Lakini Diamond Platnumz aliweza kupotezea hayo mambo ya mashepo na nini, kwa sababu amekuwa na wanawake wengi sana ambao ni wazuri sana. Ndio maana Bibi Zuhura alikuwa anaitwa kama ni mtu ambaye hana maajabu, hana sura nzuri, hana shape, kwa sababu watu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano miaka ya nyuma kidogo, ambao kimsingi ni wana sura nzuri, wana mashepu mazuri, mashepu makubwa, wana rangi nzuri. Zuchu ndio ni mzuri, lakini ukitaka kukompea na wanawake, ukitaka kulinganisha naye ni kitu ambacho sio rahisi kuweza kufua dafu. Zuchu ni mzuri ndio kwa kiwango chake, lakini kuwafikia hawa wanawake baadhi ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano ni sio kitu ambacho ni chepesi, ni jambo ambalo linaweza kuwa gumu kidogo, lakini Diamond Platnumz hakuweza kuangalia hayo yote. Pengine hao ambao walikuwa nao miaka nyuma kidogo wana madhaifu yao ambao Diamond Platnumz hakuweza kuyavumilia, ndio maana aliamua kuyabwaga na kuweza kumwoa bibi Zuhura ambaye ameweza kuona ni mwanamke ambaye ni wa tofauti, mwanamke ambaye ni sahihi. Tumeweza kuona vile ambavyo amekuwa akiwajali hata watoto wa Diamond Platnumz, kina Princess Tiffah, kina Nillan, kina Dylan wakiwepo pale, anakuwa anawajali, anawakea, anawathamini. Dhahiri kabisa ni mwanamke ambaye anafaa kabisa. Ndio maana Diamond Platnumz aliweza kufanya hayo maamuzi ya kuweza kufanyaje, kuweza kufunga naye ndoa kabisa. Sasa bwana, leo hii huyu Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuhura wameweza kusema kwamba wanapendana kweli kweli, kama ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba wawili hawa wataachana, ni kitu ambacho hakiwezi kutokea hata kidogo. Hata waongee vipi, wawili hawa hawawezi kuachana. Hata walete maneno ya ugomvi, wawatukane, walete fitina za hapa na pale, wawili hawa hawawezi kuachana kwa sababu wameweza kushibana kwa kiasi kikubwa sana. Tumeweza kuona vile ambavyo Diamond Platnumz pia naye ameweza kuzama kwenye dimbwi zito sana la huyu mwanamke bibi Zuhura ambaye ni mke wake halali wa hivi sasa. Bwana, wawili hawa wameweza kufunguka na kusema kwamba hawawezi kuachana hata kidogo, wanapendana kwa dhati. Watu wanaongea sana, wanatamani leo na kesho wawili hawa waweze kuachana, lakini wameweza kusema kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure you drop comment yako chini ya video hili, basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikusihi tu au nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa hicho ambacho nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana bwana. Mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.